Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi nilijua tu hii lazima iwe kesi.
Ah, ni hatari sana.
Hii sio Tanasha. Tanasha All White Party.
Yaani mimi mwenyewe nilihisi tu, niliona mbali sana kwa sababu huku East Africa ambao tulikuwa tumeshamzoeazoea anatangaza ma white party manini nini party, Alikuwa ni Zari the Boss Lady, umeona?
Zari.
Na Zari ndo alifanyaga da hapa alifanyaga mara moja, baadaye akaenda Kenya, umeona? Ndo Nigeria.
Kulikuwa nyingine Nigeria.
Kwa maana yake mimi ndo nilikuwaga nafahamu Zari ndo aga ana mashow ya sana sana, yani kule kwao ndo hatari sana, umeona?
Uganda kama zote alishawahi kufanya.
Sasa mimi niliamini kwa sababu Tanasha naye kasema Tanasha All White Party itakuwa ni hatari sana, lazima hawa timu Zari ambao wenyewe tu walikuwa ndo walikuwa wanaaminia kwamba bosi wetu alikuwa anafanya hiki kitu hiki.
Itakuwa ni vurugu.
Sasa na yeye Tanasha naye anataka kufanya hiki kitu Kwa nini afanye hivi?
Kivipi?
Kwa nini asiite hata blue all white party? Kwa nini aite white all kwa nini?
Sasa hapa hivi timu Zari bwana wamekuja akachukua ile cover ambayo Tanasha akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ile ya Tanasha Donna All White Party tarehe 11 Disemba mwaka 2020. Alafu huyu shabiki by the way anaitwa Zari Nation na kuja kakodoa
Akashangaa, he? Tena na wewe tena.
Huyu hapa akamwambia kwamba sisi tunajua only Zari White Party, hizi zingine hapana, hatutambui.
Timu Zari hao kwamba wenyewe wanachokitambua ni
Ni only Zari White Party basi.
moja tu Kwa wale wengine wote mtakuwa mnakuja lakini hawatambui.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, wapi makofi kwa mama lao Mama T.
Kwa sababu yeye ndo mwanzilishi. Wanajivunia hawa watu hawa. Yaani usifanye kitu mbele ya timu Zari kwa sababu unaweza kuvaa nguo kaambiwa hii nguo bana sio kuivaa Zari, umemwiga. Unakumbuka Wema Sepetu aliwahi kuonekana amevaa pajama, wakasema Zari tu ndo inampendeza, wewe umemwiga Zari. Mpaka Wema akamind akasema kwamba hivi, kwa hiyo nguo ngapi huwa anavaa yeye? Tukivaa sisi tunaonekana tumemkopi yeye. Kwa maana yake yani mtu kivaa kitu ambacho Zari ashawahi kukifanya unaonekana umemkopi yeye.
Ni kesi. Huyu hapa anasema kwamba hawa watu wataiga kila kitu, White Party itabaki ya Z tu, yani Zari mwenyewe. Nyie wengine ni Black Party, mavi kweli kweli, mnaiga hadi kero.
Wanaumia.
Huyu anasema kwamba chefu kabisa, kwa sababu kwamba kwani alianzisha yeye kwenda huko. Huyu hapa akaja akamwambia hapa, akamwambia hivi, hapa East Africa Zari ndo mwanzilishi, nenda kagugo.
Kwa maana yake yeye East Africa yote. Unajua hata mimi pia kikweli nisiwe mnafiki, sikuwahi kuona tena party ya kabla ya Zari ya hilo Zari All White Party. Yaani ni yeye nianza kumuona.
Zari White Party. Huyu mwingine anasema kwamba alijifanya creative akacheka, ndio maana Wakenya wenzake wamevoti kwa Nandy.
Jamani. Kwamba alijifanya mbunifu. Kwamba ile nani Jamali aliposema kwamba hivi hawana ubunifu. Kwa hiyo yeye mbunifu wamechukua ngoma yake, kipande chake au jamani, ubunifu gani tena? Wa nguo au?
Yani huyu kumbe hujamuelewa. Amesema hivi, alijifanya creative, yani kwamba Tanasha yeye aga anajifanyaga creative.
Mbunifu. Okay.
Anasema kwamba ndio maana Wakenya wenzake wakavoti kwa Nandy.
Kwa Nandy wakamwacha.
Mwingine anasema kwamba kuna wengi washafanya Latino, ni vile tu sisi hatufuatilii. Huko kwamba kwamba kuna wengi walishagafanya Latino.
Latino.
Ni vile tu sisi waga hatufuatilii.
Hatufuatilii.
Tunasema kwamba kasharudi kwa baba mtoto, leo kasonga kama babake. Dunia hii ya nini? Ulijifanya unaweza lea peke yako wakati uwezi. Kasonga, kasonga maana yake nini? Ndio kusuka.
Ndio labda kusuka
Kwamba leo kasuka kama babake, kwa sababu mtoto wake yule ameonekana yuko vile.
kama babake.
Kuna sasa kwamba tuliwaambia wakasema hana shida. Kwa sasa kwamba naongelea hapa East Africa na celebrity. Hiyo Zari All White Party ndio ilimfanya akuwe famous. Watu tulikuwa tunatoka Dar mpaka Kampala kuhudhuria. Tulikuwa tunatoka Dar.
Yaani walikuwa wanatoka da, yani yeye naye pia ni miongoni.
Sasa kwamba watu walikuwa wanatoka Dar. Watu tulikuwa tunatoka Dar.
Inawezekana kwenda kwa Zari Uganda kuzulia.
Kwenda kwa Zari Uganda.
Watu wako moto.
Kwa sasa kwamba hivi tunajua maana ya hii All White Party.
ama twafanya tu? Mungu jamani, nifundishe kunyamaza, yetu macho tu na kufanya comparison.
Kwa manake anayefanya sasa hivi hajui maana.
Anasema kwamba hivi mnajua maana ya hii all right party au mnafanya tu?
Hivi tu
Mungu nifundishe kunyamaza, yetu ni macho tu na kufanya comparison. Kwa sababu kwamba white party huwa ni moja tu, Zari white party, hizo zingine ni black parties.
Watu wana mambo.
Lakini hata mbona black party ukienda pale umevaa black black au unaonekana kama kilio ile msibani.
Useme unaonekana nguo za mazishi. Kwa sio vizuri. Ndio maana nyeusi waga naiweka pembeni kwanza. Nyeusi unaambiwa tutavaa swali nyeusi afu kwa juu tutapia nyeupe.
Au basi sasa labda waanzishe nini madoadoa party.
Kwa yaje au nyuki nyuki party. Maua ua yani. Kwa maana yake acha tuone huyo aliyesema kwamba sisi tunataka tu comparison. Baadaye tuone je ya Zari na ya Tanasha nani alipendeza.
Ipi kali?
Tutasema Zari bana alifunika, Tanasha alifunika. Sisi tutatoa nani final.
Huyu hapa anasema kwamba toba jamani, kwa sababu kwamba kumbe mnamkubali Zari kimoyomoyo eh? Mtaiga ila bado sana, nyie bado mnanuka maziwa ya mama zenu, kwamba bado wadogo, kwamba kumbe Wakenya mnamkubali Zari kimya kimya.
Bado wadogo sana. Timu Zari wanapataka nguvu, ingefana hapo ndo wangiga Hamisa. Ingekuwa ni mambo mazito. Bora hata Tanasha.
Huyu anasema kwamba hawa mabebi mama wa Diamond wanadhani kwamba wakimwiga Zari kila kitu basi wanaweza wakawa Zari. Never ever. Kwamba wanadhani kwamba watakuwa Zari kwa kuiga.
Unaweza kashangaa hapo Tanasha watu hii swali wakaliongea sana, akaamua kubadilisha nguo. Sema kumbe isha kufanya hivi, mimi kwa sijui, basi acha tubadilishe nguo. Tupige nguo fulani fresh. Lakini nyeupe ina sound sana. Apige tu hizo nyeupe bana, sisi hatutaki.
Huyu mwingine anasema kwamba atengeneze na yeye kitu cha kwake, sio kuiga. Kwa sasa kwamba makubwa, kwa sasa kwamba Tanasha anataka kuiga mambo, hata afanye nini huwezi kuwa Zari hata siku moja, humpati ng'o.
Timu Zari
Mwingine anasema kwamba Zari anaanzisha, wengine wanafuata, lakini hii Kenya yetu ilivyo, asipowalipa watu hawaendi ng'o.
asipolipa pesa.
Anasema kwamba hii Kenya yetu ilivyo, asipowalipa watu hawaendi.
Kwa maana yake watu walipo hela kwenda.
Ndo waende.
Mbona ni changamoto. Sasa mtu anafanya kile kitu hapa apate chochote na yeye alafu tena alipe tena.
Alafu alipa watu hela.
Jamani, jamani, mbona ni hatari sana.
Anasema kwamba Zari the game changer. Anasema kwamba taught them how to go about all white party but they can't match it. Sijui Kiingereza.
Hawezi wakafanana kama yeye.
Au hapa anasema kwamba and this what makes Mama Dangote to hate them. Alafu wanamchukia. Sasa ulikuja kuolewa ama ulikuja kuimba mkila hotelini? Ana maana gani?
Sijajua.
Ulikuja kuolewa ama ulikuja kuimba
Au kuimba huku mnakula hotelini.
mkila hotelini?
Manake haupiki nyumbani. Nataka yani kama mada kabisa.
Okay, kwamba hiki ndo kitu ambacho kinamfanya Mama Dangote awachukie, kwamba sasa ulikuja kuolewa au ulikuja kuimba huku mkila hotelini?
Wachukie hotelini, hamna kupika nyumbani.
Kwa sasa kwamba sasa mbona amevaa black top hapo, kwamba amevaa nani suruali nyeupe lakini ile top ni black.
Ile kwenye cover.
Inabidi avae vile alivyotangaza all white party, alafu kwa tangazo unavaa black top kweli? Anasema kwamba kwani uweze fanya mixed party, lazima iwe all white party kama ya mama Ramama.
Timu Zari wamepata upepo sana.
Kwa nini msifanye mixed party?
Mkatafuta tu nguo kama juu tutakuwa tumevaa hivi.
All mixed party.
Au ovyo ovyo yani kama kwenye mitumba. Itakuwa ni mvurugu.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.